They need some people whom they know to their reason why they need that person. Huko position nyingi ile imeandikwa, watu wameandikwa na Cosmopolitan, kila mtu ameandikiwa, Mturkana ako, Meru wako, hii new recruitment. Lakini sasa hawa hawataki ikuwe hivyo. Kuna position nne ambaye hawa wameilinga kabisa, wamelinga, lakini kama wamelinga wako na papers, hakuna shida. Wameingia hapo hawana karatasi,
They don't have qualification.
alafu vile hawana karatasi, wenye wako na karatasi walipoandikwa wameona hawa wasiingia, hawafai kuingia hapo. Si watu wa kaunti ingine, ni watu wa kaunti hapa. Kama ni Mmeru ni hapa, kama ni Mturkana ni wa hapa, kama ni Mborana ni wa kaunti hii, lakini hawataki waingie. There is clanism. There is one person who is needed more than any other person. There is extreme power imbalance. The county, they need win-win situation. Wanashindana na raia, wanaona position yote ikiandikwa lazima vita itokee, county ikuwe paralyzed, kila kitu i come to stand still. Ndo after that wamezoea, yani watu wakikuwa wakiandamana ndo position moja inaandikwa, sio position moja ama mbili. Sasa tunaomba Ole Kaparo, kwa sababu there is clanism in this county. Kama Moi University institution kama hiyo aliweza one single sub-clan, even not a clan, one single sub-clan called Uso. He should not entertain their stupidity. He should come here and listen to the community of Isiolo. Tunaomba msaada kutoka national government because Public Service Board is an independent commission. Unasikia? They are living, Public Service Board is an independent commission. Now they have done their part. They should leave Public Service Board to do its mandate. They should not handcuff them so that they don't perform their duties. The national government and the county government have different responsibilities. So they should not interfere with Public Service Commission's duty. So we are asking the government, Uhuru Kenyatta, Ruto, and Ole Kaparo.
Chapa.
Ametumwa.
Alitumwa huyo, ametumwa.
Tuko tayari na nyinyi.
Stupid.